Tukisonga mbele ni kwamba timu za taifa za volleyball ya ufuoni leo ziliandaliwa dhifa ya chakula cha mchana jijini Nairobi, siku mbili baada ya kurejea humu nchini kutoka nchini Morocco. Timu ya taifa ya kinadada ilifuzu kwa michezo ya Olimpiki baada ya kuibuka mabingwa kwenye mashindano ya Bara Afrika ya kufuzu.
Timu ya taifa ya akinadada ilifuzu kwa michezo ya Olimpiki baada ya kuibuka mabingwa kwenye mashindano ya Bara Afrika ya kufuzu mjini Agadir, Morocco. Kikosi cha Kenya kilichojumuishwa Brackcides Agala, Gaudencia Makokha, Phoscah Kasisi na Yvonne Wavinya kilizidisha timu za Nigeria na kufuzu kwa michezo ya Olimpiki.
Mimi upande wangu niko na imani kabisa na hii timu. Vile wamecheza kwa huu mchezo umekuwa Morocco, ni kuonyesha ni watu wako tayari. Maana wamecheza na timu kubwa kubwa kama Nigeria, maana tulishinda Nigeria, nilikuwa timu ya nguvu sana. Tumecheza na timu kama Egypt na hizo zingine Tunisia, hizo hizo za West Africa, na wameweza kushinda. Ni kuonyesha hata kama tulikuwa tunaona kama hawajakuwa tayari, watu wetu wako sawa sawa.
Hii itakuwa mara ya kwanza ambapo Kenya itawakilishwa na timu katika volleyball ya ufuoni kwenye michezo ya Olimpiki.
Kutokana na vile walifanya mwaka wa 2019 wakachukua silver medal wakati wa All African Games, nilijua kabisa siku itafika wapate gold, na ndio hiyo ilitokea wakati huu, wakati tulikuwa Morocco katika town ya Agadir.
Kamishna wa michezo Gitonga Gerard alifichua kuwa timu hiyo itatengwa uwanja mpya wa kufuatia mazoezi. Timu hiyo itarejea mazoezini kesho kabla ya michezo hiyo ya Olimpiki.